Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko. Tunasoma Marko sura ya 4 aya 26 hadi ya 34. Yesu alisema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleke mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa kukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanyika matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote ya faragha. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, Yesu alipoanza kazi yake ya kuhubiri, kufundisha na kuponya, muujiza wa Mungu ulijidhihirisha katika maisha yake, na hivyo kupata upinzani mkubwa, na hata sehemu nyingine kukataliwa, na sehemu nyingine kuwekwa pembeni na kutengwa, kwa sababu tu aliyafanya yaliyo ya Mungu kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kuona upinzani huo mkubwa, Yesu ndipo alianza kutumia mifano ili kuweza kuwasaidia hao watu walikuwa ni wengi mno, wenye uelewa tofauti wa neno la Mungu, na zaidi wenye tabia tofauti na mienendo tofauti. Alitumia mifano ili aweze kujenga ufalme wa Mungu ndani ya mioyo yao, na wao wapate kubadilika mtazamo wa maisha yao, wapate kubadilika jinsi ya kuwaza, kutumia akili zao, wapate kubadilika tabia zao na mienendo ya maisha yao. Hili lilikuwa ni lengo la Yesu kufanya ujumbe wake ufike katika maisha ya watu, mioyo ya watu.
Na ndio maana leo hii anajaribu kuonyesha upana huo kwa mfano wa mbegu ambayo mtu anakwenda kupanda, na anafanya hivyo pasipo kukata tamaa, na anaacha mbegu hiyo pasipo kujua kwamba itaota na itakuwa. Baadaye anapokwenda kuangalia, anashangaa sana, kile alichokipanda kimeota hata pasipo yeye kujua. Alitimiza kazi ya kupanda, lakini aliotesha ni mwingine. Na huo sasa ndio ufalme wa Mungu unaofananishwa tena na mbegu ya haradali ndogo tu, punje tu, lakini inapopandwa inakuwa mti mkubwa na ndege wa angani wanapata uvuli chini yake. Yesu anaongea kwa mifano hiyo miwili tena kwa upana kabisa, ili watu waweze kuelewa wazi wazi ufalme wa Mungu, si katika mwanzo wake, bali katika nguvu na muujiza wake wa kimungu, ufalme unavyokuwa kwa neema na muujiza wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika somo la Injili? Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tunafundishwa juu ya ukuu wa ufalme wa Mungu. Na jambo la pili, tunafundishwa kuishi kwa imani ufalme wa Mungu. Na jambo la tatu, tunafundishwa kuwa mbegu au chumvi ya ufalme wa Mungu kwa wenzetu. Tunaanza na jambo la kwanza, ukuu wa ufalme wa Mungu. Ni vema kujua wazi kwamba katika ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa nyama na ulimwengu wa roho, kuna falme mbili: ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Yesu anajidhihirisha kwa watu wote kuwa ufalme wa Mungu unatokana na mbegu ya haradali na mbegu aliyepanda yule mkulima. Umeanzia mwanzo, ukakua, ukaenea, ukatawala ulimwengu wote. Huo ni ufalme wa Mungu ambao Mungu ndiyo dira ya maisha ya mwanadamu, na hakuna ufalme mkubwa kuliko ufalme wa Mungu. Ni ufalme ambao umetukuka na umewekwa kwa muujiza wa Mungu. Letu sisi ni kuishi huu wa ufalme wa Mungu, na ndio maana kupitia huu ufalme wa Mungu tunaozungumzia siku ya leo, katika masomo yetu ya leo, tunaona ni ufalme wa kweli na sio ufalme wa uongo. Ni ufalme ambao ulikuwepo, upo leo na utakuwepo milele yote. Na katika sala na sadiki tunasema ni ufalme usio na mwisho. Kwa hiyo ni ufalme endelevu, haukomi kwa kizazi chochote kile. Kizazi chako kitaisha, lakini bado ufalme huo upo, ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Ni ufalme wa kudumu. Hivyo Na kutuongoza katika haki, katika nafasi yako mbalimbali. Ni ufalme ambao unatuweka salama katika afya zetu. Ni ufalme unaotupa tena bure kabisa uponyaji wa magonjwa yasiyowezekana na yanayowezekana. Ni ufalme ambao unatuondoa katika giza la shetani, katika falme za shetani za kidunia, na kutuweka katika mwanga wa Mungu, nuru ya Mungu. Ni ufalme ambao hakika unatudai mimi na wewe kujisadakisha kwake, unakudai wewe na mimi kuishi Ukristo wako ipasavyo, kwa sababu ufalme huu ambao Yesu anazungumzia umejidhihirisha kwa kila Mkristo aliyebatizwa na anayeishi ubatizo wake ipasavyo. Ufalme huu upo ndani mwake. Hivyo kama ufalme huu uko ndani mwako, wewe unatakiwa kuwa barua njema kwa wenzako, ili watu wauone ufalme wa Mungu katika maisha yao, katika maneno yao, katika matendo yao, na kuona kweli ukuu wake ukijiendeleza siku hadi siku. Hivyo ufalme huu kwa namna moja nyingine ni ufalme ulioshinda falme zote, na hivyo ukiwa karibu ufalme huu, hakika utashinda yote ya ulimwengu tunaoishi sasa. Na ndio maana tunatakiwa leo hii tujitahidi kuendelea kujikabidhi kwenye ufalme huu wa Mungu ili tuweze kuushinda ulimwengu na kushinda maovu yote ambapo mimi na wewe tunakumbana nayo katika maisha ya Ukristo wetu. Na hivyo tukiupa nafasi ya kwanza ufalme huu, wewe ni mshindi, wewe utapokea uponyaji, wewe utapokea baraka, utakuwa mtu unaishi na baraka za Mungu kwa sababu tayari unaishi ufalme huu ipasavyo. Leo hii ili kuweza kuishi ufalme huu ipasavyo, lazima tuliishi neno lake takatifu katika maisha yetu, na yeye anayeona sirini atakuinua. Jitahidi kwa namna pekee kujikabidhi kwenye ukuu wa ufalme huu ambao ni Mungu mwenyewe, na hakika safari yako itakuwa ya mafanikio hapa duniani na hatimaye huko mbinguni. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo ni kuishi kwa imani ufalme wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, hakuna ambaye ameuona ufalme wa Mungu kwa macho ya nyama, bali tunaamini kwamba kuna ufalme wa Mungu na upo, ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Kwa imani hiyo inakufanya sasa wewe uishi ufalme wa Mungu kwa kuamini kwamba Mungu yupo, kwa kuamini kwamba pale ulipo ndipo Mungu yupo, kwa kuamini kwamba familia yako ni kanisa dogo, jumuiya yako ni mkutano wako na Mungu, sio na watu, mkutano wako na Mungu katika watu. Kanisa lako ni mkutano wako na Mungu katika watu. Hivyo shiriki kikamilifu ibada, aidha ya jumuiya, familia na kanisa, kwa sababu ushirika wako unazaa matunda kutokana na uwepo wa Mungu hapo ulipo. Sio jambo la kuhudhuria. Na baadhi yetu hapa wamekuja kuhudhuria, wengine wamekuja kuhudhuria kanisani kwa sababu ya hofu ya wazazi, lakini hawako katika ushirika, hawashiriki kiroho, hawashiriki hata kimwili, hawashiriki hata katika nafsi, tuko tu. Kwa hiyo ufalme huu unakudai ushiriki wako kwa kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba Mungu anaweza. Amini kwamba Mungu anaweza kukutoa katika hali hiyo ngumu, mahangaiko hayo, pale unapolisikiza neno la Mwenyezi Mungu, pale unaposhiriki ibada ya Pekee yanayokuja kwako kwa njia ya sala, maombi, kwa sababu Mungu yupo na ndio ufalme huu ulipo, kwa sababu wewe umebatizwa kwa jina la Yesu, umemvaa Yesu katika ubatizo, kwa unashiriki ufalme wake. Amini, ishi na hakika utaona muujiza wa Mungu ndani ya maisha yako. Kuna baadhi yetu hapa tunatumia dawa sana, dawa tumekuwa na madaktari. Leo hii wewe ni mshiriki wa Mungu, mwambie Yesu akusaidie ili dawa hizo unazokula kwa masharti ya madaktari zikatende muujiza wa uponyaji ndani ya mwili wako. Wewe lako ni kula au kunywa, alafu Mungu afanye yote ndani ya mwili wako. Mbegu ile ilikuwa ni ndogo, ilipandwa, lakini yule hapana kufanya chochote kile. Mungu alifanya jambo hilo kwa nguvu zake. Angalia Mtakatifu Agustino au kuna Mama Monica. Mama Monica alishangaa sana na tabia ya mwanaye Agustino, haikuwa inampendeza Mwenyezi Mungu. Akaona kumkemea haifai, kumpiga fimbo haifai. Akaona kwa sababu huyu nimepewa na Mungu kama zawadi, ngoja nimgeukie Mungu, nipande mbegu ya sala kwa mwanangu. Akaanza kusali na akabaki katika sala, hakukata tamaa, na Mungu akaistawisha sala yake ikapenya ndani ya Agustino pasipo fimbo, pasipo kufungiwa ndani, pasipo kutupiwa maneno machafu. Mama alimkabidhi mwanaye kwa Mungu. Mungu akambadilisha Agustino, akaacha kila kitu alichokuwa anakifanya, akaanza kumtumainia Mungu, akamtumikia Mungu, akabadilisha maisha yake yote. Vivyo hivyo na sisi tunataka tupande mbegu, mbegu katika ndoa yako. Kama mwenza wako wa ndoa haendi kuendana na mpango wa Mwenyezi Mungu, suluhisho sio kumfukuza, suluhisho sio kumwacha, kumpa divorce. Hapana, suluhisho ni kumpeleka kwa Mungu, kwa sababu umepewa zawadi na Mungu. Huo ni wito wa Mungu, sio wito wa mke wako, mume wako. Ni wito wa Mungu kwako wewe mume, kwako wewe mke, ukamwacha baba, ukamwacha mama, umekuja muunganika pamoja, mrudishie Mungu. Piga magoti kwenye madhabahu haya, mlilie mke wako, mlilie mume wako. Mungu atatengeneza kile kilicho chema, hata pasipo nguvu yako, hata pasipo kelele, hata pasipo kulala kwenye chumba kingine na chumba kingine. Mungu atatengeneza hayo uliyemwekea mbele. Wakati tumeweka rufaa mbele ya ufalme wa Mungu, tunapeleka kesi zetu kwenye mahakama, mahakama ya serikali, mahakama ya kanisa, unakata rufaa huko. Kwani huko ndio unafunga ndoa? Kata rufaa kwa Mungu, mwombee mwenza wako abadilike, mwombee mtoto wako aliyekengeuka abadilike, mwombee yule ambaye jamii imejitenga abadilike. Na ndio maana katika sehemu ya pili tunaalikwa katika sala, sala ile ya Baba yetu, kumwomba Mungu ufalme wako uje. Mwambie Mungu ufalme wako ufike kwenye familia na kusambaratisha uozo wote. Ufalme wako ufike kwenye biashara na kufanya biashara yako istawi. Ufalme wako ufike katika elimu unayosoma ili uweze kukamilisha na kupata GPA nzuri. Ufalme wako ufike katika kazi unayoifanya, Mungu akakustawishe upate kupanda daraja, upate kupata cheo na kadhalika na kadhalika. Ni sala ambayo inatuambia uitishe ufalme wa Mungu uje kwako. Je, wangapi tunaita ufalme wa Mungu? Je, wangapi tunathamini sala Baba yetu, ufalme wako ufike? Ufike kwa sababu upo katikati yako, lakini tumeshindwa kutumia njia hizo sahihi kabisa, na ziko wazi na zinasoma kila wakati na unasema kila wakati, kwa kumaanisha, kwa kukiri kweli, kwa kukiri imani yako kweli, na imani yako ikazae matunda, ikakuweka salama, ikakuondoa katika shimo na kuweka katika tambarare. Ndio jambo jema hilo. Kwa tukumbuke, mimi Kuishi kwa imani katika ufalme wa Mungu, na utapata yote utamanio katika maisha yako ya sasa na baadaye. Na mwisho tunajifunza kuwa mbegu au chumvi katika ufalme wa Mungu. Nikisema mbegu au chumvi, inamaanisha kwamba sisi tayari tumebatizwa, tunamjua Kristo ipasavyo na tunajua kazi yake. Hivyo leo hii wewe unaalikwa kufundisha, vile vile kuponya, na zaidi kubeba neno la Mwenyezi Mungu na kulihubiri kwa wale ambao bado hawajafahamu. Tunaishi katika dunia ambayo watu wengi walianza vizuri sana, mbegu ilipandwa vizuri sana, na mwishoni ikashindwa kustawi. Zingine zinaanguka kwenye mawe, zingine zinaanguka kwenye miiba, zingine zinaanguka kwenye udongo mzuri, zingine kwenye njia, zote zinatofautiana katika ukuaji wake. Na hivyo hivyo katika maisha yetu tunatofautiana. Kwa kama tunatofautiana, basi tujitahidi kwa namna pekee kuhubiri Injili kwa maisha yako, kwa habari njema kwa wenzetu. Mungu alichokutendea usikifiche, kwa ushuhuda wa Mungu, kwa kidogo ulichopewa kinaweza kikawa kikubwa kwa maisha ya mtu. Ushauri wako mdogo kwa ndugu yako, kwa baba yako, kwa mama yako, inaweza kuwa mkubwa katika familia yako. Kidogo unachokiona kifai ndicho kitachokuwekea chachu ya ukombozi kwa jumuiya, familia, taifa lote. Kwa leo hii tunakuwa namna pekee, tuwe mbegu, tuwe chumvi kwa wenzetu, ambao leo hii baadhi yetu wamejawa na hofu, baadhi yetu wanatishwa na nguvu za shetani, wanatishwa na nguvu za waganga kienyeji, wanatishwa na uchawi, wanatishwa na ushirikina. Baadhi yetu tunatishwa na mizimu ya mababu zetu na mabibi zetu, na tuko wepesi kweli wa kufuata masharti yao, lakini hatuko wepesi wa kufuata masharti ya ufalme wa Mungu, kufuata maagizo ya Mungu, kuishi amri za Mungu, kufuata taratibu za Mungu. Lakini mganga wa kienyeji ambaye anaishi katika ufalme wa shetani anajenga hofu kwako, unakuwa mtu hana amani. Leo nimekosea kuoga na ile kisala ile cha maandiko yale ya kwetu yale, halafu kasema jamani, leo nimesahau kuzika ile chupa mahali fulani ambayo na nimesahau kupeleka kuku, kupeleka ng'ombe, ndio maana mambo yamekuwa mabaya. Unajua na hofu, unatishwa na mambo ya uovu ya ufalme wa shetani ambao hujui mwanzo wala haya ya shetani yana mwisho. Wakati ufalme wa Mungu una mwanzo na una mwisho. Ufalme wa shetani ni wa katikati tu. Leo unaenda kwenye mkoa fulani, unasikia mimi ni pastor, unaanza kuhubiri, unapata wafuasi. Alipoanza hujui. Haya, wewe unataka ndio unasikia huyu ndio mtu fulani, unamwamini. Umehamia mkoa au umekuja sehemu fulani, unaambia nimeenda kwa mtu fulani kule, yule jamaa anaweza kweli, akikuchanja tu sehemu za mwili wako basi umeshapona, huyo adui yako utamfahamu. Badala ya kujenga upendo wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu, unajenga chuki, utengano, uovu kwa ndugu yako, kwa jamii yako, kumwamini binadamu mwenzako. Ufalme wa Mungu haujajengwa na nguvu za mwanadamu. Ufalme wa Mungu umejengwa na nguvu za Mungu. Sisi tunakimbilia kwenye ufalme za kibinadamu, na hivyo mwisho wetu kuwa mbaya, mahangaiko yetu kuwa mabaya. Leo hii wapendwa katika Kristo, tutumie moyo, tusitumie akili. Tumia moyo kung'amua yale ya Mungu na kuyafuata, kuwa balozi wa neno la Mungu kwa mataifa, kuwa balozi wa neno la Mungu kwa familia yako, kuwa balozi wa neno la Mungu kwa rafiki yako, kuwa balozi wa neno la Mungu katika kazi yako, idara yako, darasa lako, kuwa balozi wa neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeuona utukufu wa Mungu. Ushuhudie utukufu ili Mungu akae ndani mwako na wewe ukae ndani mwake, na kwa njia hiyo utaushinda ulimwengu, na ufalme huu utatembea na wewe kila siku ya Yako. Tumwombe Mungu Baba siku ya leo amsaidie kila mmoja wetu kukimbilia ufalme wake, amsaidie kila mmoja wetu kuwa na wepesi wa kujiachia, kuachia maovu, kuachia hofu, kuachia nguvu zile ambazo si za kimungu ndani mwetu na kujikabidhi kwake, ili kwa udogo wako, kwa ukubwa wako ukapate kushuhudia kile cha Mungu kinachofanyika kwako kwa imani ulionayo, zaidi kuonyesha ukuu wake katika maisha yako, zaidi kupanda ndani mwako ule ufalme wa Mungu katika shughuli zote uzifanyazo hapa duniani, na mwishoni kuingia katika ufalme uliotukuka ambao ndio mimi na wewe tunaotafuta angali tukiwa hapa duniani, na mwishoni kuupata hapo baadaye mbinguni.